Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu
Yep.
kwa Karima Story baada ya Karima Story kuwa amemposti Zari the Boss Lady akiwa anacheza nyimbo za kule kwao Uganda.
Okay, Mama Tifa.
Hii ilikuwa ni siku ya juzi ambako Uganda ilikuwa inasherehekea miaka 59 ya uhuru wao kutoka kwa Mwingereza.
Ya uhuru kutoka kwa Mwingereza. Okay.
Wao tolewa na Waingereza eh?
Yeah, wote hapa East Africa kuna ile tawaliwa na Mjerumani baada ya kupepea akawa ametoa Mwingereza. Hujasoma historia wewe ndugu yangu.
Hamna bwana. Kongo mbona ni Ufaransa?
Ah, hiyo ni kwani East Africa ile Kongo ndugu yangu Afrika ya Kati. Una Afrika unachanganya ndugu yangu. Historia hujasoma kabisa wewe. Jiografia hujui kabisa hiyo. Eh? Kongo sio Afrika Mashariki ndugu yangu. Kongo ile ni Afrika, unaweza kuingia Afrika ya Kati. Kwa hiyo inakuwa sio Afrika ya Mashariki. Sio umenipata?
Mbona tumepakana nao?
Sasa mbali kule ndugu yangu, hatujapakana na Wakongo ndugu yangu. Unafuatilia kile jiografia. Eh? Sisi Burundi na Kigoma.
Kuna lisi pale wanasema nani ukienda pale Kigoma unapata na Kongo pia.
Burundi. Burundi, Kongo tena inakuwa mbali kidogo. Burundi, Rwanda, Kongo. Kwa hiyo maana yake kuna distance fulani pale hivi. Yaani sisi na Kongo sio karibu karibu kiivo. Umenipata? Japo tuna ziwa nini ile Tanganyika kama hivi hadi Kongo linaenda. Lakini wale sio East Africa wale, lakini sio East Africa.
Na mimi unajua nilikuwa nasoma sana sayansi.
Yeah.
Hayo historia. Na mimi najua unanidanganya lakini wapo watu wataalamu watatuambia.
Jiografia nitakuwa inabidi ufuatilie. Ufuatilie jiografia kwa sababu ukiingia hata Google anakusaidia kwa sababu usisumbuke sana. Ingia Google waambie jamani Kongo ni East Africa, kwa sababu watakwambia sio East Africa au ni Afrika.
Sasa bwana Karima Story bwana ameposti hapo Zari the Boss Lady akikata mauno, alafu na kusema kwamba huyo alienda kozi kujifunza kukata mauno maana hakuwaga hivi hapo awali.
Okay?
Huyo akaja akasema hiyo ni dance ya kiasili ya Uganda, ndo wanachezaga hivyo. Yani hapo kikwao ni amepatia sana, ndo wanachezaga hivyo kiasili, ni Buganda culture dance.
Kwa anacheza kinyumbani. Anacheza kinyumbani kwao na yuko amesimama akasema ngoja nionyeshe nipieni ngoma ya nyumbani siku nyingi sijacheza, na akaanza kuyakata
Huyu hapa akaja akasema hizo ni nyimbo za asili ya kwao, ndo wanachezaga hivyo. Sasa kwamba waambie besti, naona wanamsakame eti wao hajui kucheza, wacheze na wao tuone.
kama wanaweza.
Sasa kwamba wacheze tuone kweli, yani watu wana mambo sana.
Okay.
Japo mwingine akaja akasema kwamba nami nilitaka kusema hivyo hivyo, ndo uchezaji wao huo. Kwa sababu kwamba hizo ni nyimbo za asili ya Uganda, ngoma ya Ndele. Anasema wanacheza hivyo. Anasema kwamba mlishaga shuhudia onyesho lao. Sasa kwamba kweli ni Waganda wana ngoma yao, wanachezaga hivyo. Tena Zari na michezo mizuri kabisa.
Wanafahamiana hawa. Kwa Zari anamsifia kumbe amepatia.
Sasa kwamba Karima Story Zari the Boss Lady labda kajifunza kutekesa koti, lakini sio kutekesa mauno.
Uganda wako vizuri huko. Maana kajifunga koti anatikisika na koti pia.
Unajua kwanza aga anajifunga kitenge.
La ya ngoma za asili lazima kitenge kihusike.
Kwa mimi nawaelezea Waganda kwa sababu mimi pia nimeishi kule sana.
Okay. Umeishi kule.
Kwa hiyo wanajifungaga kitenge, alafu wakishajifunga kitenge wanajipanga kama mstari fulani hivi.
Sawa sawa.
Sawa? Alafu wanakuwa wanatikisa. Yaani unavyowaona wa Nigeria kwamba wanataka kulirate fulani hivi.
Okay.
Kwa sababu Nigeria pia nimeishi kama miaka 5.
Kujua na miaka 13 ukiwa nje. Sawa sawa. Tanzania.
Tanzania nimeishi kidogo muda mfupi, kwa sababu nilikuwa nakuja na kuondoka.
Okay. Haya bana. Uko vizuri sana. Utapigwa radi, Mungu atakupiga galika.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni Uganda culture dance. Anasema kwamba waga ni ya moto, ila huyu hajuijui kidogo.
Yes, kakulia mjini sometime ma South Africa kule huenda ujana wake unajua unakuta unaocheza cheza ni wale wanaozulia sana kwenye ngoma zile. Wako yuko vizuri, lakini inaonekana watu wamejua style hiyo na wamempongeza. Waganda leo ndio nimegundua mpo wengi sana kwenye page za Instagram.
Yeye anasema kwamba huyu anasema kwamba hiyo ni traditional ya Uganda dance. Sasa kwamba hayo mauno ndo yalimtoa Nila ni Natii.
Nila ina nani?
Natii.
Okay, nikaja Nila ina D. Kwa hiyo maono nayo yakata Zaize Bosedi ndio alisababisha mpaka akapatikana Nila ni pamoja na Tifa. Sawa sawa. Tumekuelewa.
Hatari sana bwana. Hatari sana.
Wako vizuri.
Huyu hapa akaja akasema kwamba hiyo ni aina ya traditional dance ya Uganda, kwa sababu kwamba hiyo ni miuno fake, kwa sababu kwamba nimempa mimba mtoto wa mganga. Huyo anatembea kweli kweli.
Kila kona yupo sasa hivi.
Nimempa mimba mtoto wa mganga. Jamani, atakayeona mbwa mweusi mkubwa asimpige mtaani kwenu, sababu ni mimi.
Ni mimi. Nishabadilishwa na mganga kitambo sana. Nimekuwa
Hivi unajua mimi kuna mshikaji wangu mwanangu nilishagaona uzauza, yani live ile. Alipondaga mbwa. Alafu yani aliponda mbwa, ile mbwa kazunguka hivi nyuma ya nyumba. Alafu alipokimbilia kwa akakuta mchizi mwana tu hivi, alafu akamwambia mwanangu, mbona tunapondana usiku, nini tatizo?
Live yani hiyo.
Live yani sikudanganya.
Da, se usiku.
Ilikuwa muda wa saa 4.
Mbona mapema sana sasa hiyo?
Tulikuwa na wageni wamekuja nyumbani, tukaamua kwenda kulala kwa sio kwa
Kwa majirani. Sasa yani manake mimi sinataka niharakishe mambo. Mkaamua kwenda sio mbaya, usiogope kusema kwa sababu watu ambao tunatokea lokini wengi sana.
sio kwa majirani.
Kwa hiyo kwamba tukaenda kuomba room.
Sio kwa majirani. Sisi tulikuwa tumeenda kulala kwa mama mdogo.
Okay, si kwa jirani.
Yaani kutoka pale home kuna ka distance fulani hivi.
Kwa mama. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumefika kule, tumefika yani kwamba hii hapo ndo nyumba huku sasa, huku njiani njiani.
Okay.
Jamaa brother wangu akaponda mbwa. Hapo ikakimbilia hivi nyuma ya nyumba, alipo ikifukuzia mwanangu, vipi mbona tunapondana?
Kwa hiyo mshikaji akasemaje naye?
Akasema mimi nilikuwa naponda mbwa, sio wewe.
Sio wewe. Mshikaji ana ujasiri.
Akasema kuwa makini siku nyingine.
Utakuja upotee.
Hapo jamaa akachapa mwendo.
Aka umbo ameshagiwa tena umbo akabaki raia.
Raia.
Si hapo lazima. Sasa mwanaume alafu nakuwa mchawi. Watu wengine. Mwanaume kuwa mchawi waga ni changamoto sana. Mwanaume anakuwa mchawi. Kwa sababu unajua tunaamini wachawi waga wengi hao waga wanaoka matagu hata kwenye mamovie ni wanawake, unaona wanaruka ruka. Ni mwanaume mshikaji, washikaji waga ni waganga. Yaani
Wewe kusikia story ya jamaa aliponda paka mkono ukang'ang'ania hivyo hivyo?
anasikiaga hizo nyingi sana. Kwa hiyo maana bora hizo paka unakuta ni kataka bibi nini vitu kama vile. Lakini hatutaki kuamini uchawi, serikali haiamini uchawi na media waga ziamini uchawi. Hakuna media ambayo inaamini uchawi hata siku moja. Hatutaki kuamini, waga tu ni mazingara tu ya hapa na pale. Ni sayansi ya dunia.
Eti hakuna media inayoamini uchawi.
Huwa haipo. Na serikali, yani sisi na serikali ni kitu kimoja. Hakuna serikali inayoamini uchawi na media yoyote haiamini uchawi.
Kwa sababu sisi tuko chini ya serikali.
Ni sayansi ya miti asili inaitwa hivi. Tunaita kitaalamu.
Kwamba ni sayansi.
Ya miti asili. Kwa hiyo mtu anatumia sayansi yake kuweza kufanya mambo fresh.
Jamani, mpumbavu sana. Eti ile tunaita ni sayansi ya miti asili.
Serikali ukienda kama nimerogwa unafungwa wewe.
Lakini Msukuma alisema kwamba kwa sababu unajua hata alipofariki Mheshimiwa Magufuli, kuna watu walisema eti wana uwezo wa kumrudisha.
Waganga. Wachawi.
Watu wakasema eti hivi, waacheni wamrudishe, ili hao hao watakuwa wamrudisha Magufuli, wataturudishia pia na Nyerere pamoja na Mkapa wetu.
Watu ambao wana mambo ya ajabu. Kwa nataka wapige hela tu, hali ngumu. Sema serikali ina hela, tukifanya hivyo tatupa hela yenyewe.
Ila ni ujasiri kufuata serikali na kusema mimi naweza nikamrudisha huyu rais.
Huenda angeruhusiwa, wangefanya manejeniaje.
Eti unajua sometimes pia ni kupewa nafasi.
Huenda, yote inawezekana. Imani tu, yani ile imani, yani imani ndio inaponya kila kitu. Tungeamini tu afu ingetokea.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.